Fajma'na fi jannatika alfirdausi al'a, Allahumma amin. Baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia rehma na amani kipenzi cha Allah na kipenzi chetu, mtetezi wetu, shafii wetu, mtume wetu Bwana Muhammad sallallahu alaihi wasallam, tuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kama alivyotukutanisha hapa katika nyumba yake hii tukufu kwa ukarimu wake na rehema zake, akatukutanishe pamoja na wazee wetu na vipenzi vyetu katika Alfirdausi al-A'la, Allahumma amin. Tunamwomba ya Rabbi awasamehe wazee wetu na jamaa zetu waliotangulia mbele za haki, awajalie makaburi yao kuwalipo ni rawdatan min riyadil janna, wala yasiwe mashimo katika mashimo ya moto, yawe ni bustani katika bustani za pepo, Allahumma amin. Tunamwomba ya Rabbi atuongozee watoto wetu na wake zetu na atuthibitishe katika njia iliyonyooka na asituondoe duniani mpaka akiwa yuko radhi nasi, Allahumma amin. Bila ya kupoteza muda, muda umekwenda sana kwa ajili ya furaha ya harusi, ibada hii ya harusi, ibada adhima. Na kwa hakika yani zinapokuja shughuli za harusi msikitini kwetu zinakuwa ni nzuri kwa watu, tunafurahi tuna nini, lakini zinakuwa kuna baadhi ya wakati zinachukua muda mrefu sana, na hasa tukubaliane juu ya jambo, ikiwa siku kuna harusi basi tuwe tunaivunja darsa, kwa sababu muda mdogo huu ukianza darsa sasa hivi, ima utaifanyia ubakhili ile darsa usiizungumze vile ulivyoipanga, au utaizungumza lakini mambo hayatokuwa yameeleweka vile unavyotarajia. Tunamwomba Mwenyezi Mungu atupe ikhlasi ndani yake. Ala kulli hal, kwa kuwa muda umekwenda, nilitaka kuondoka na maneno ambayo kwamba ameondoka nayo shekhe katika kuhutubia akdi nikah hapa, na aya alizozisoma imamu zile na jambo wenyewe tukio lililokuwa tuko nalo leo. Waarabu wana msemo wao, wanasema likulli maqamin maqal wa likulli maqamin rijal, kila sehemu ina mazungumzo yake na kila mazungumzo yana watu wake. Likulli maqamin maqal. Huwezi wewe ukaalikwa sehemu ya harusi ukaenda kusoma aya alladhina idha asabatuhum musibatun qalu inna lillahi wa inna ilaihi rajiun, itakuwa hujaendana na makamu ya ile tukio. Sehemu kama hizi za furaha na sherehe inatakiwa zisomwe aya wa min ayatihi an khalaqa lakum min anfusikum azwajan litaskunu ilaiha, aya zinaoonesha furaha na mahaba. Na vile vile huwezi ukaenda sehemu ya msiba watu wamefiwa ukaenda kuisoma aya hii ya harusi inayozungumza mambo ya furaha ya mawadda na mahaba, ukaenda kuisoma sehemu kama ile. Ni aya ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, lakini kiutaalamu wewe utaitwa umekuwa ni mtu ambaye kwamba umekosa balagha, umekosa ufasaha. Huwezi ukaambia umefanya makosa apata dhambi, la, lakini umekosa nini? Ufasaha wa kujua haya ni mazungumzo haya ya sehemu gani. Kwa kuwa leo makamu yetu ni makamu ya harusi na aya zile zilizosomwa na imamu pia magharib zinazungumza mambo hayo hayo, nitapenda kidogo kadri ya dakika 10 15 hivi nitie kama taalik, yani nigusie katika hayo mambo, kisha tuende kwenye darsa yetu ikiwa muda utakuwepo. Kwa hakika sasa hivi hizi zama tulizokuwa nazo, katika jambo ambalo kwamba linashtua sana moyo wa kila mmoja wetu, na takwimu za kiserikali wenyewe zinaonesha kwamba hilo jambo linatisha. Jambo wenyewe sio jambo la jingine, ni jambo linalohusiana na mambo haya ya nini, ya talaka. Yamekuwa makubwa. Takwimu za kiserikali ukizisoma katika baadhi ya mikoa tu, tena hasa hii mikoa ambayo kwamba ndio ambayo kwamba talaka, mikoa ya Kiislamu, mikoa ya pwani hii ni sehemu kama Dar es Salaam au ukija Tanga, kwa siku moja tu mtu akafungue mwenyewe, serikali wanaziweka hizo takwimu zao bayana, ataona jinsi hali zinavyotisha. Na hizo ambazo kwamba twazisema kwamba serikali wamezitoa wameziweka bayana, ndio zimekwenda mahakamani, zimeonekana, zimesomwa na watu, zikalekwa, zikawekwa kwenye takwimu. Je, zile ambazo kwamba zatolewa vichochoroni, Yanakusudia ndani ya majumba bila kufikishwa katika mikono ya kiserikali zikaandikwa kwenye takwimu, ziko katika hali gani? Majumba mengi yamekuwa na hii hali, na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameifanya ndoa asili yake ni kitu amekiweka kiwe ni kitu cha dawamu, cha kudumu. Ndio asili ya ndoa hiyo. Ndio maana Mwenyezi Mungu akaikataza na mtume wake Muhammad sallallahu alaihi wasallam ndoa ile ya muda au nikahul mut'a inayofahamika, kwa sababu ndoa imewekwa kwa ajili ya dawamu, ya kudumu. Na kwa ajili ya hiyo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akahalalisha kwamba iwepo njia inayoitwa talaka, mtu ikiwa ameshindwa kuishi ndani ya hiyo ndoa. Pamoja kwamba ameifanya talaka ni halali, lakini akaweka vizuizi vingi sana vya kuizuia hiyo talaka isitoke. Akakataza Muislamu asimwache mke wake akiwa yuko katika hali ya hedhi. Akamwambia ni haramu kumwacha mtu kumwacha mke katika hali ya hedhi, na ukifanya hivyo unapata dhambi, lakini ile talaka inahesabika ala hasbi qaul aljumhur alulama, jumhur alulama. Vile vile Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akaihalalisha talaka, lakini akaikataza talaka ile mtu asiitoe katika hali ya mwanamke akiwa katika tohara ambayo kwamba mtu amemgusa, amekutana na mkewe, kisha likatokea la kutokea, ndo akaamua muache mke katika ile tohara alomgusa. Haifai kufanya hivyo, lakini ukifanya talaka yako inahesabika na wewe unakuwa athimun, unapata dhambi. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kwa kuwa hii talaka ni halali, akamkataza mtu asimwache mwanamke kwa difa moja talaka zote tatu, akamwacha kwa pamoja. Aache ya kwanza, aje ya pili, aje na ya tatu, kwa kauli ya jumhuri ya wanawachuoni. Tuache kauli za wanawachuoni wengine, japo kwamba zinakubalika, lakini sisi tuongea kwa wale majority ya wanawachuoni walio wengi. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kabla ya kufika katika hii talaka akamwekea mtu kabla ya kumwacha mkewe. Ndio hizi aya alizosoma imamu leo, Arrijalu qawwamuna ala nisai bima faddala Allahu ba'dahum ala ba'd, wanaume ni wasimamizi wa wanawake, wanaume ni wasimamizi wa mambo yote yanayohusiana na mwanamke, mkeo, basi wewe ni msimamizi wake. Lakini sisi leo tumegeuza hii aya, tumefanya annisau qawamatun ala rijal, kwamba wao wanawake ndio wanakuwa ni wasimamizi juu ya mambo yetu. Mtu anaweza akasema la, sio kweli, wao sisi ndio tuwasimamia, hatoki kwangu bila ruhusa yangu, sijui hivi. Hiyo ni sehemu ndogo sana. Tuziangalie hizi shughuli zetu tunazozifanya za harusi leo. Kila mtu ni shahidi kwa familia yake, kila mtu ni shahidi kwa familia yake. Je, tupo katika ile misingi ambayo kwamba ametuacha nayo Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, au misingi yetu sisi ni kuwaigiza watu wengine wanavyoyafanya? Hatuko kabisa. Ndoa zetu zinapangwa na wanawake, ziende vipi, ziende vipi, ziende vipi, ziende vipi, na mtu atolewe vipi, atolewe vipi, anatolewe vipi. Haya mambo yatakiwa yakatazwe katika jamii. Maholi yanayofanyika huko maharusini, kila mtu ni masuli kwa nafsi yake. Mimi nikiwa wa mwanzo natakiwa niisemee familia yangu, na kila mtu aichukulie familia yake. Hili jambo haliridhii Mwenyezi Mungu. Anatoka mwanamke katika lile guo ambalo kwamba ni la kifahari, guo limejaa makatazo ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, kisha baada ya muda anakuja mwanamume na yeye anatoka mbele ya wanawake. Wanawake wamejipamba, wake za watu pale. Anatoka mwanamume anawaangalia wanawake wa watu walivyojipamba, na wako pale wengine watu ambao kwamba wanachukua ile kamera ni wanaume, wanamrekodi yule mwanamke. Tuangalieni, yani, je, haya mambo anayaridhia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala? Na tuyapige vita. Tunaposema kwamba wasimamizi wa ndoa zetu, familia zetu ni wanaume, wasiwe ni wanawake, kwa sababu watatuburuta katika jambo ambalo kwamba haliridhii Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Al-Imam mwanachuoni mkubwa Ibn Ashur, sahibu kitabu At-Tahriri wa Tanwir fi Tafsir, mwanachuoni huyu alipanda juu ya mimbar. Ukisoma katika historia, ukaenda kuandika kwenye internet, ukaandika pale khutba fupi katika historia, andika neno hilo tu, khutba iliyotolewa fupi katika historia, Ni khutba ya mwanachuoni huyu, hasbu alivyonukuu hao watu. Alipanda kwenye mimbari yake Tunis ndani ya siku ya Ijumaa, Waislamu wamejaa msikitini kama hivi. Kisha akawauliza wale watu, ni wanawake wa nani? Baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumsifia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kisha akawauliza wale wanaume waliokuwepo mbele yake, ni wanawake wa nani wale waliokuwa katika masoko na waliokuwa katika manjia? Hakuwa kuuliza kwake kule ilikuwa anataka jibu kama inavyofahamika katika uslubu wa Kiarabu, bali ni kutaka kuwagombesha katika yale mazungumzo yake. Yaani ni sawasawa wewe mzazi unapomwambia mtoto wako mtihani umekaribia, we cheza tu. Hukusudii kwa amri yako hii kwamba yeye akacheze, bali unakusudia kwa amri yako hii kumgombesha kwamba asicheze. Kwa hiyo aliwauliza ni wanawake wa nani waliokuwa katika masoko na katika majia. Kisha akaa kitako, watu wa akulu kauli hadha ile baina khutbatain, akakaa chini. Kisha akasema la khaira fi salatikum, hakuna kheri katika swala yenu. Khutba ya pili, wa nisaukum ariyat fil aswaq, hakuna kheri katika swala yenu hii na wake zenu wako uchi katika masoko. Aqimi sala, swala ikasimamishwa. Kwa hiyo ndio hali tuliyokuwa nayo sasa hivi, kwamba kweli tunasharikia hizi harusi, tunafanya hivi, tunafanya hivi, lakini je, sisi ni wasimamizi kweli wa familia zetu? Wanawake wanabadilisha sura zao katika siku kama za leo, wanakwenda wanachonga katika hizi nyusi zao, anazichonga hivi. Attakhidhanna min ibadika nasiban mafruḍa wala udhillannahum wala umanniyannahum wala amurannahum fala yubattikunna adhana al-an'ami wala amurannahum fala yughayyirunna khalqa Allah. Kwamba amechukua ahadi kwamba yeye atawasimamia katika kila sehemu, ili mradi afike wakati kwamba atafika sehemu kwamba atawaamrisha wabadilishe maumbile aliyowaumbia nao Mwenyezi Mungu. Mwanamke amevaa kiatu namna hii, kiko kirefu, akitembea kinagota kinagota, hata uwe mswalihina kiasi gani kinavogota lazima ugeuke jicho lako angalie. Na Mwenyezi Mungu amesema vipi? Wala yadribna biarjulihinna liyulama ma yukhfina min zinatihinna, wala wasipige miguu yao ili wakajulikana walivyoficha katika mapambo yao. Kwa hiyo ndiyo hali tuliyokuwa nayo. Naihusia nafsi yangu mimi juu ya hili swala na kuzihusia nafsi zenu. Kila mmoja asikubali kwenda kushikwa shati. Anataka kuingia peponi, anaambiwa kuna kazi huku nyuma umeacha. Mwanamke anasema mimi mume wangu hakunikataza wala hakunielekeza hili na hili. Kwa Mwenyezi Mungu katika aya hii amesema arrijalu qawwamuna ala nisa bima faddala Allahu ba'dahum ala ba'dhin wa bima anfaqu min amwalihim. Akataja sababu kwa nini sisi ni wasimamizi wa wanawake. Akasema fasalihatu, waliowema, qanitatun hafidhatu lilghaibi bima hafidha Allah. Kisha hapa ndio tunakuja katika nukta yetu, wallati takhafuna nushuzahunna, wale ambao kwamba mnaogopea watatoka katika taa yenu, msikimbilie katika talaka. Mwenyezi Mungu ameweka njia, faidhuhunna, toeni kwanza mawaidha, wapeni maneno mazuri, wahjuruhunna fil madaji, wahameni katika malalo, kulala sehemu ya kulala muhame, wadhribuhunna, hali ya tatu wapigeni. Fa in ata'anakum, wakiwa sasa wakiwa watagoma wasiwatiini katika hizi hali mlizochukua, basi hapo tena waacheni. Lakini Mwenyezi Mungu katika aya inayofuata tena, baada ya kutaja hizo njia tatu, kwamba njia ya kwanza mpe mawaidha, njia ya pili muhame katika tandiko, mpige. Kisha aya inayofuata anasema wa in khiftum shiqaqa bainihima fab'athu hakaman min ahlihi wa hakaman min ahliha, lete kiongozi kutoka upande wa mwanamke na kiongozi upande wa mwanamume. In yurida, ikiwa hawa viongozi wawili au ikiwa hawa waume wawili, mke na mume, dhamiri inaweza ikarudi kwa mume na mke na inaweza ikarudi kwa hakamaini, viongozi hawa wawili. In yurida, Islahan, wakiwa watakusudia kupata islah, yuwaffiqillahu bainahuma, Mwenyezi Mungu atawafikisha. Lakini leo viongozi wanaenda kupatanisha ndoa iliyogoma, wanaondoka na misimamo waliotubwa kwenye familia. Nenda huko talaka itoke, haina haja tena. Na huyu nenda huko, mchezo umefika mwisho, amezidi. Hawajakusudia islah. Vipi Mwenyezi Mungu atawafikisha baina yao? Na Mwenyezi Mungu anasema in yurida islahan yuwaffiqillahu bainahuma. Hawana mtu anayekusudia islah, Mwenyezi Mungu akashindwa kumwafikisha. Kwa hiyo ndio hali sasa. Mwisho kabisa, ili nimalize ufunge mlango huu, na wakumbusheni na kuikumbusha nafsi yangu ahadi aliopewa huyu bwana harusi alioa msikitini leo, na sisi tulioa, ahadi tulioichukua ya kuishi na wake zetu. Ahadi hii ya kusema naam, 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 ahadi hii unaosema kwamba wewe umeozeshwa kwa sheria ya Mwenyezi Mungu, ahadi hii hapa, hii ahadi hii Mwenyezi Mungu kwenye Qur'ani ameiweka sawa na ahadi aliyoichukua kwa mitume kufikisha ujumbe huu wa dini. Ahadi hii, narejea tena haya maneno, ahadi hii hapa hii ya kuozeshwa mtu hapa msikitini akakabidhiwa mke akaishi naye kwa wema, haya masharti akatajiwa kwamba ukakae naye kwa wema, umlishe vizuri, umfanyie hivi. Ahadi hii ukaikubali. Ahadi hii Mwenyezi Mungu kwenye Qur'ani ameifananisha na ameiweka levo moja na ahadi aliyoichukua kwa mitume wake. Ushahidi ni upi kwenye Qur'an Karim? Mwenyezi Mungu anasema katika Suratul Ahzab, wa idh akhadna minan nabiyyina mithaqahum wa minka wa min Nuhin wa Ibrahima wa Musa wa Isa ibn Maryam wa akhadna minhum mithaqan ghalidha. Angalia hilo neno, pigia mstari chini neno mithaqan ghalidha. Neno hilo Mwenyezi Mungu asema, kumbuka wewe Muhammad tulipochukua kwako, minka, kwako wewe ahadi. Wa idha akhadna minan nabiyina, kumbuka tulipochukua kwa mitume, mithaqahum, ahadi, wa minka, na kwako wewe, wa min Nuhin wa Ibrahima wa Musa wa Isa ibn Maryam. Hawa wote watano Mwenyezi Mungu aliwataja, kachukua kwao wao ahadi. Kisha Mwenyezi Mungu anasema wa akhadna minhum mithaqan ghalidha, tumechukua kwao wao mithaqan, ni ahadi iliyo nzito. Mithaq ni ahadi, lakini Mwenyezi Mungu akutosheleka hapo, akaisifia ile ahadi kwamba ni ghalidhan, nzito. Sasa umeliona hilo neno mithaq ghalidh, umeliona? Twende nalo kwenye ndoa, utaliona limetumika hivyo hivyo. Mwenyezi Mungu anasema katika surati Nisa, wa kaifa ta'khudhunahu waqad afdha ba'dukum ila ba'd, vipi nyie mtachukua vile ambavyo kwamba mmewapa wanawake baada ya kutokea matatizo, ugomvi. Umempa mwanamke mahari, umempa kitu kadha kadha kadha, umempa hichi, umempa hichi, katika hali yenu ya maisha alipokuwa mazuri. Sasa ilipotokea firaq, ilipotokea kugombana, mtu anakwenda anataka achukue vile vitu hata alivyompa mwanamke. Mwenyezi Mungu anasema wa kaifa ta'khudhunahu waqad afdha ba'dukum ila ba'd, vipi nyie mnataka kufanya matatizo muwanyang'anye vile ambavyo kwamba mmewapa, ilhali qad afdha ba'dukum ila ba'd, kila mmoja kwa lugha nyepesi nyepesi kabisa amejiachia kwa mwenzie. Waqad afdha ba'dukum ila ba'd, wewe umejimwaga kwa mkeo na mke amejimwaga kwako. Vipi sasa unataka umdhulumu baada ya kwamba mmeamua kuachana? Mwenyezi Mungu anasema wa akhadna, na mmechukua kwa wao mithaqan ghalidha, ahadi iliyokuwa nzito. Neno hilo hilo mithaqan ghalidha lililotumiwa kwa mitume, Mwenyezi Mungu huku kwa amekuja kulitumia kwa wanandoa kwamba mmechukua kwa wao ahadi iliyokuwa nzito. Sasa kawe ujue kwamba hii ahadi hapa tunaochukua tukiozeshwa, mtu anapokuwa anaozeshwa, ahadi hii ni mithaqan ghalidha, kama ile ahadi ya mitume ni mithaqan ghalidha. Hii ukifahamu hivi kwamba wewe umechukua ahadi nzito, itakusaidia kwamba kujua kadri masulia uliokuwa nayo, kwamba mke kwako wewe sio mtumwa, mke kwako wewe ni amana na utakwenda kuulizwa nayo.
Ndio maana Mtume sallallahu alaihi wasallam katika ile hutuba yake alihutubia wakati huko katika viwanja vya Arafat, aligusia vitu vingi sana. Aliwagusia watu waache ubaguzi ambao ndio leo watu wanapigia hawa wanaoitwa nini hawa hukuku za binadamu hawa, haki za binadamu ndio wanapigania sasa hivi kwamba eti waondoe ubaguzi. Unakuta hata kwenye mipira, kwenye viwanja vile wameandika kwamba ubaguzi hauruhusiwi, sijui kwenye nini, kila sehemu ukipita. Sasa hivi wao ndio wanalipigania hilo jambo. Mtume sallallahu alaihi wasallam katika hutuba yake ya kuwaaga watu katika viwanja vya Arafat aliwagusia watu hilo jambo la ubaguzi kwamba haufai. Akawagusia watu mambo mengi. Miongoni mwa jambo aliogusia nalo pia jingine, istausu bin nisai khaira, kaeni na wake zenu kwa wema. Kaa naye mke wako kwa wema. Usikubali kwamba unapokaa katika maskani, sisi sote ni watu wa maskani, unapokaa maskani unazungumza kwa wema na marafiki zako na masahibu zako, lakini unapofikia nyumbani ni abusul wajhi, uso wako umekunja, namba 8 zimechonga, sababu yule wewe umemwona ni dhalili kwa kweli, ndio maana huwezi kuzungumza naye kwa wema. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema khairukum khairukum li ahli, mbora wenu mbora wenu mbora wenu ni yule mbora kwa watu wake, anapokaa na familia yake anawasikiza. Na mimi ni mbora, Mtume anasema, kwa wake zangu na watu wangu. Kwa sababu kwa nini Mtume sallallahu alaihi wasallam anatuhimiza tukae na wanawake kwa wema? Anasema wao wameumbwa kutokamana na mapungufu. Sasa wewe unapokwenda, anasema katika hadithi, unapokwenda ili upate lile pungufu kulinyoosha, fa in dhahabta tuqimuhu, ukienda ili upate kunyoosha yale mapungufu aliyokuwa nayo mwanamke, kasartahu, utavunja. Ndio ile talaka inatokea. Lakini ukastahimilia na ukasema huu ndio kadari ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na ndio hawa ni mapungufu Mwenyezi Mungu amewaumba, na hakuna ambaye kwamba ni mkamilifu, mimi namstahimilia katika hili na yeye ananistahimilia katika mengi. Pale ndio kutapatikana ile mawaddatan wa rahma baina yenu. Kwa hiyo halahala jamani, tuuchukueni huu usia wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kwa kuweka katika vichwa vyetu na kuweka katika macho yetu na kutambua kwamba sisi tukae na wake zetu kwa wema, kwa kuwafundisha dini, kwa kuwafundisha sheria ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Hakuna umma ulionyooka ikiwa umma ule haujapata wanawake wazuri ambao kwamba wenye kuijua dini yao. Lazima wanawake wetu wasomeshwe dini. Isi leo kuna darsa pale imeanzishwa pale barabara 7, wanawake wanafundishwa dini. Ukenda hali ambao kwamba wanawake ambao kwamba wanaokwenda pale hawatajawaza, hawapiti idadi yao wanawake 50. Unajiuliza swali katika akili yako. Wiki iliyopita nilizungumza na mmoja aliyekwenda kutoa muhadhara, nikamuuliza vipi huko hali ya wanawake, wanakuja wangapi? Anamwambia mara hii wamekuja wanawake 15 tu. Anaambia wamekuja wanawake 15. Nikasema moyoni mwangu ni mawili, wanawake wetu wake zetu wanajua dini sana, ndio maana waliokwenda ni wachache, wale ambao kwamba hawajui maskini au hawajui kabisa dini wala hawajui mambo hayo ya dini. Kama sisi tunavyokuja kwenye durusi hivi, kwani hatuwatoi na wao majumbani wakienda wakasikiza mawaidha, wakajua swala zao, wakajua tohara zao? Siko hapa kumkadhi mtu, kumsema mtu bidhabt, lakini niko hapa kusema kwamba balaa ilikuwa kwa wanawake kuto kujua dini yao ndio balaa kubwa na yenye kutisha. Hawafahamu kabisa. Na ndio maana ukiona msemesha mambo ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, anakuambia wengine pia wanafanya, umezidi tu wewe tashaddud, wewe umekuwa ni mtu ambaye kwamba hutaki kuelewa mambo, lakini mbona fulani anafanya? Sababu hawajui dini ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, wala hawaifahamu wala hawataki kufahamu. Yuko tayari kutoka hapa kwenda sehemu nyingine kusafiri, hata kwenda Zanzibar kufuata harusi, lakini kwenda barabara 7 pale kusikiza muhadhara wa kutoka alasiri mpaka magharibi hayuko tayari. Na wallahi muulize maswali madogo tu yanayoambatana na tohara, mwanamke hajui. Hajui.
Mwanamke ahkamul haidh wan nifas hawazijui, hawazijui. Huo ndio ukweli. Ikiwa wewe unayosoma tu vile vitabu ukasoma zile mada za haidh na nifas, inakuhitajia muda mrefu mpaka uzicontrol ukazidhibiti zile ahkam. Sembuse yeye, seuze yeye ambaye kwamba hajui lolote wala hasomi wala hafuatilii, hajua nini? Mwanamke akitoharika swala, akitoharika al-asri, anaanza kuswali pale pale al-asri, au mwingine anaenda kuswali maghrib, ilhali alitakiwa kama ametoharika al-asiri swala yake ya kwanza ianze ya dhuhuri kwanza, kisha na swali la asri. Nani anajua hivyo? Hawajui, wanakwenda hawajui ahkam, hawajui lolote, hawajui chochote. Alafu tunasema sisi tuko katika mji ambao kwamba ni mji wa kwamba wa Kiislamu, mji huu una wa pwani na nini. Sisemi kwamba kheri haipo, kheri ipo. Kuna watu wanajua dini zao na wanafuatilia dini zao, lakini wengi wao wako kinyume cha, na ndiyo maana harusi zetu zinakuwa kinyume cha maadili ya Mwenyezi Mungu Subhanahu, maadili ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam aliyotufundisha nayo. Siku tatu harusi ya nini yote hiyo? Israf. Innal mubadhirina kanu ikhwana shayatin. Mwenyezi Mungu anasema wenye kufanya israfu ni ndugu zake shetani. Wa kana shaitanu lirabbihi kafura. Israfu zimegawanyika. Kuna watu leo wana njaa, unatembea unatoka hapa unaenda zako mjini, unafika unamkuta mtu ile sehemu ambazo kwamba dampo pale kunapomwaga mataka, kuna watu pale wanakwenda kuchakula, wanatafuta chakula, hawana chakula. Watu leo wanakula vyakula mpaka wanamwaga. Unakaa na mtu kwenye harusi unamwambia hii sahani watu wawili hatuimalizi, tumuite mwingine watatu, akwambia ah, wana sherehe tupige, alafu wanagusagusa wanaacha. Tutakwenda kuulizwa haya mambo. Alhaakum takathur hatta zurtumul maqabir kalla sawfa ta'lamun thumma kalla sawfa ta'lamun kalla law ta'lamuna ilma al-yaqin latarawunna al-jahim thumma latarawunnaha ayna al-yaqin thumma latusalunna yawma idhin 'anil na'im. Tutakwenda kuulizwa neema zote alizotupa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, moja moja, moja baada ya nyingine. Hii umeitumia vipi? Hii umeitumia vipi? Hii umeitumia vipi? Alafu jiulize swali, umri niliokuwa nao mimi nilipotoka na ninapokwenda wapi ni karibu? Nilipotoka huko sasa hivi mimi nina miaka 50 au nina miaka 45, ninapokwenda na nilipotoka wapi mbali? Na ninapokwenda je? A'maru ummati, umri wa umma wangu ni mabaina 60, baina ya 60 tu. Mtu anaishi 60 65 anakwenda. Sasa ina maana baada ya 60 65 huko 70 unaishi katika umri wa ziada tu. Jiulize, je, umewasimamia vipi watoto wako? Umewaacha vipi? Wataendeleza vile vile kuendeleza kufanya mambo ambayo kwamba hayaridhii Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam? Tatizo kubwa tuliokuwa nalo sisi kwenye jamii, tunaona kulifanya jambo katika maadili ya Kiislamu ni kuonekana kwamba wewe ni mtu mutakhalifu, huendi na wakati. Hilo ndio tatizo linalotuumiza. Wewe utafanya jambo hivi, unataka harusi tu watu wakale ubwabwa alafu limekwisha jambo? La, kwanza atolewe kule, apelekwe kule, akapelekwe kule, akafanyiwe kile, alafu anatolewa mwanamke mbele za watu, anakuja mtu anamchukua kamera, alafu wote anakuja mwana harusi anaangalia wanawake mbele waliokaa wale wamejipamba wana nini. Hakuna ghaira, hakuna wivu. Hayo mambo hayafai, hayaridhii Mwenyezi Mungu wala hayaridhii Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mwenyezi Mungu anasema kwenye Qur'anul Karim, wa qul lilmu'minati yaghdudna min absarihinna, waambie waumini wanaume na waumini wanawake. Wanaambiwa wanawake yaghdudna min absarihinna, wainamishe macho yao, kama kabla yake waliambiwa wanaume wa qul lilmu'minina yaghuddu min absarihim, wanaume wahifadhi macho yao wainamishe, na wanawake vile vile wameamrishwa kuinamisha macho yao. Vipi mwanamke anainua macho yake anamwangalia mwanamume? Kweli ameinamisha macho yake alipotaka Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala? Baada ya aya hiyo Mwenyezi Mungu mwisho wa aya hiyo anasema watubu ila Allahi jami'an ayyuhal mu'minuna la'allakum tuflihun. Tutubieni sote kwa Mwenyezi Mungu na tubadilishe hali tulizokuwa nazo katika jamii. Tusiwe kwamba tuongozwa na wanawake katika mambo yetu. Sisi ndio tuwasimamishe, wasimamie mambo yetu tunavyotaka, na sio tunavyotaka sisi, inavyotaka dini. Haikatazi kusherehekea, haikatazi watu kufanya mambo kwa halali. Mwenyezi Mungu katika hudud. Mwenyezi Mungu amesema kwenye Qur'anul Karim kwamba ya ayyuhalladhina amanu kulu min tayyibati ma razaqnakum, Kuleni katika vitu na mfurahi na mfanye mambo ya furaha, lakini iwe katika hududi ya kisheria, isivuke mipaka ya kisheria. Namwomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala tujalie katika watu ambao kwamba wenye kusimama katika sheria yake na kufanyia kazi yale ambayo kwamba yaliokuwa mazuri, na tusamehe ya Rabbi, na wasamehe wazee wetu na jamaa zetu na ndugu zetu ya Rabbi, na warejeshe katika njia iliyonyooka ya Rabbi. Twakuomba ya Karimu ya Ghafaru, zijalie sherehe zetu ziwe ni sherehe za ibada, wala zisiwe ni sherehe za maasi ya Rabbi. Twakuomba ya Karimu ya Ghafaru, tusamehe ya Rabbi makosa yetu ya Rabbi. Tusamehe ya Karimu ya Ghafari makosa yetu ya Rabbi. Tusamehe ya Rabbi, utuongoze katika njia iliyonyooka na uwasamehe ndugu zetu na jamaa zetu na vipenzi vyetu ya Rabbi. Rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Walhamdulillahi rabbil alamin.